Hapa ni katika kijiji cha Ayalabe ambacho kipo katika kata ya Ganako hapa katika wilaya hii ya Karatu. Wananchi wanaoonekana hapa wamejitokeza kwa ajili ya kupanda miti ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu hii ya Muungano, ambapo wao wameamua kusherehekea kwa kupanda miti. Lakini wanazungumzia nini kuhusiana na swala zima la umuhimu wa miti?
Mimi naitwa kwa majina naitwa John Bayo. Au katika kata hii ya Ganako tuna faida kubwa nyingi ya miti. Faida mojawapo kwanza kuipamba eneo hili la shule, lakini faida ya pili katika miti, sisi tumeotesha miti ili kuweza kuvuna mazao mengi kwa kupitia ubaridi ule na hasa kutengeneza msitu ambao mvua unaweza kushusha, Mungu anaweza kushusha mvua. Kazi kubwa ya miti sisi tu huwa tunajenga na miti tunatumia kwa ajili ya mbao, na pia tunauza mbao, na pia katika shule zetu tunajenga kwa kupitia mbao hizo ambazo tunavuna. Sasa katika miti hii tunayootesha ya Gravelia inatupatia ile kivuli nzuri kwa ajili ya pamoja na rutuba katika kuongeza chakula katika maeneo yetu ambayo tunalima. Nishukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii mpya, kutuchangia shilingi milioni 470 kati ya shilingi milioni 600 ambazo tumekabidhiwa shilingi milioni 470, na tayari shule sasa kwa hii wiki inayokuja tunaendelea kupaua, tunaanza upauzi ili watoto wetu waweze kusoma. Tumeamua kupanda miti kwenye shule hii ili kuitoa shukrani kwenye serikali na kuonyesha shule hii sasa ina mandhari nzuri ambayo shule serikali imeelekeza fedha yake, lakini pia sisi kama wananchi na serikali ya Karatu tumeielekeza miti ioteshwe katika shule hii.
Zoezi hili la upandaji wa miti limeshirikisha pia viongozi na watendaji wa halmashauri akiwemo mkurugenzi ambaye naye atatuelezea umuhimu wake, lakini na malengo yao katika kuhakikisha kwamba wilaya nzima inakuwa ya kijani kwa sababu ya miti, lakini pia na baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo.
Leo tumeamua kusherehekea sherehe za Muungano na tunaziazimisha kwa kupanda miti katika shule ambayo tunaendelea nayo kwa ujenzi mpya, ambapo tumepata shilingi milioni 470 kati ya milioni 600 ambazo zimedhamiriwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi, ambapo tunapoadhimisha siku hii ya Muungano katika wilaya yetu ya Karatu tuna mpango wa kupanda miti 1500, ndiyo malengo kiwilaya. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi, na zoezi hili limefanyika hapa, lakini tayari mpango wetu ni kuhakikisha kwamba katika taasisi zetu zote yakiwepo mashule, vituo vya afya, tunapanda miti ikiwepo miti ya matunda. Tutakuwa tunaboresha swala la lishe kule katika sehemu za mashuleni na pia katika vituo vyetu vya afya na mahospitali. Tunaendelea kupanda miti. Lengo letu ni kwamba kila mwananchi aweze kupanda miti, na haswa kila mahali ambapo kuna ujenzi unaendelea, kupitia watendaji wetu tumehamasisha kwamba yule anayejenga nyumba pia ahakikishe nyumba ikikamilika na baadhi ya miti imekamilika.
Zoezi la upandaji wa miti limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Karatu ambaye naye anatuelezea umuhimu wake na jinsi walivyojipanga, lakini pia na kuelezea namna wanavyokabili baadhi ya changamoto zinazojitokeza.
Naitwa Dadi Kolimba, mkuu wa wilaya ya Karatu. Leo sisi katika kuadhimisha miaka 58 ya muungano wetu tumeamua kupanda miti katika shule hii ya Ayalabe. Nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametuletea shilingi milioni 470 katika shule hii, na sisi kama viongozi jukumu letu kubwa lilikuwa ni kusimamia na kuhakikisha ujenzi unakwenda vizuri, na mpaka sasa tumesimamia vizuri ujenzi wa madarasa 8, lakini matundu ya vyoo 20 na jengo la utawala. Vyote hivi kwa pamoja vimefika katika hatua ya linta. Na katika zoezi hili la upandaji miti wilaya yetu ya Karatu tumeona kuna umuhimu wa kuendelea Kuhifadhi mazingira yetu, lakini kukabiliana pia na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumesikia namna ambavyo wananchi walivyoshiriki katika kupanda miti, lakini tumesikia pia ujumbe wao kuhusiana na swala zima la mazingira, na tumewasikia pia viongozi na watendaji kuhusiana na umuhimu wa zoezi hili. Bila shaka kilichobaki ni usimamizi na kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa yanatimia. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Ayalabe kilichopo katika kata hii ya Ganako katika wilaya hii ya Karatu mkoani Arusha. Jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.